Sisi tunawapongeza sana chuo chetu cha utalii kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kuanzisha mikutano ya namna hii ambapo tunabadilishana uzoefu ndani ya nchi na nje ya nchi. Hapa kuna papers ambazo maandiko mbalimbali ya kisomi ambayo yanafika takriban 56 ambayo yatawasilishwa na kujadiliwa na washiriki wa mkutano. Hii ni fursa kwa wasomi wa kutoka nje, watafiti kutoka nje, practitioners kutoka nje ambao wamekuja kuhudhuria mkutano huu kubadilishana mawazo, lakini pia uzoefu na wasomi wa ndani, lakini pia na practitioners wa ndani kwa maana ya wakala wa utalii, wamiliki wa mahoteli, kuhusu mambo mbalimbali ambayo yapo katika sekta ya ukarimu na utalii. Kwa hivyo kwetu sisi kama serikali tunaunga mkono mikutano kama hii kwa sababu hizo kwamba zinaleta tija kwenye kubadilishana uzoefu, lakini pia kwenye kufundishana, kujifunza kwamba wenzetu wanafanya nini, lakini kipi ni best practice, kipi ni kitu kizuri tukiige, kipi ni kibaya tukiache. Kwa mfano leo umeona pale yule mtoa mada Gordon Nixon kutoka Canada ameelezea kuhusu mafanikio makubwa ambayo Tanzania imepiga katika kipindi hiki cha uongozi wa Dr. Magufuli, ambapo zamani ilikuwa ukitaka kutafuta visa kuja Tanzania, hata kama unaruhusiwa kupata visa baada ya kufika, ilikuwa inachukua miezi 4 ukiwa kwenye nchi yako kutuma maombi, alafu ndio ukubaliwe upewe ile karatasi kwamba sasa ukifika Tanzania ukionyesha hii karatasi utapewa visa hapo hapo, na ukifika pale itakuchukua masaa 3 hadi 4 kuipata visa, wakati ulishapewa ile barua toka mwanzoni ukiwa ndani ya nchi yako. Lakini sasa hivi anakwambia ile unatuma tu email ama unapeleka tu maombi mtandaoni na ndani ya siku 4 unapata ile barua, unakuwa cleared. Na ukifika hapa airport, kwanza airport ni mpya, ni nzuri na mandhari nzuri, lakini pia hakuna foleni. Unaenda dirisha moja unapewa visa yako, dakika umeshatoka nje. Kwa hivyo kulikuwa kuna foleni ndefu. Kwa sasa uzoefu kama huo unavotoka nje ya nchi kupitia wasomi waliokuja, lakini pia watafiti waliokuja, unatuonyesha na sisi kama serikali kwamba tulikuwa wapi na tumefika wapi. Kwamba we soma kokote kule uliposoma, lakini kama umesoma huduma ya ukarimu ama utalii, ukitaka kuajiriwa Tanzania kwenye facilities ambazo zimesajiliwa na serikali, ni lazima uwe na cheti kinachotoka Wizara ya Utalii. Kwa hivyo utafanya mitihani maalum na tutakupa ithibati kwamba wewe unatosha kufanya kazi kwenye hii sekta. Hiyo tuna uhakika itaboresha quality ya huduma ambazo zinatolewa, kwa sababu watu wote ambao watakuwa wanatoa huduma katika facilities ambazo zimesajiliwa na serikali, maanake watakuwa ni watu ambao tumewathibitisha kwamba wana quality ambayo inahitajika. Kwa hivyo hii ni mikakati ambayo tumeiweka. Tulianzisha huu mkakati miaka 2 iliyopita, na kuanzia mwaka 2021 sasa tutaanza kufanya ukaguzi. Tulishatoa fursa watu wasome, wajiandae, wafanye hiyo mitihani ambayo tutaitoa sisi kama sekta, na hiyo mitihani itakapotolewa sasa tutaweza kutoa vyeti maalum, vitambulisho maalum, na wafanyakazi wote ambao watakuwa wanatoa huduma kwenye sekta ya utalii watakuwa wamesajiliwa kwenye mfumo wa kielektroniki ambao tumeuanzisha pale wizarani, unajulikana kama MNRT portal. Maana yake kutakuwa kila mfanyakazi ambaye ameajiriwa kwenye hii sekta anajulikana na atakuwa kwenye mtandao, na tutakuwa tuna uhakika amepitia mafunzo rasmi, lakini pia amepitia mafunzo ya uwanagenzi ama amethibitishwa na wizara kupitia mitihani ambayo tutaitoa sisi.
Kama mjuavyo, imekuwa ni concern kubwa sana kwamba wahitimu kutoka vyuo mbalimbali hawakizi mahitaji ya soko, na hii dhana ni dhana mtambuka. Tunapoiongelea hatuongelei tu sekta ya utalii, hii inaweza kwenda kwenye sekta yoyote, sekta ya madini, sekta ya elimu na kila sekta. Lakini swala hili tunaliona ni shida kubwa zaidi hasa kwenye sekta ya utalii, kwa sababu sisi mteja wetu ni mteja wa kimataifa. Kwa hiyo akija anaangalia kile kinachofanyika hapa na kinachofanyika nje. Kwa hiyo ndio maana tuliona ni lazima tukae na wadau tuone ni nini tunaweza kufanya kwa pamoja ili kuhakikisha hizi changamoto tunazipunguza, wahitimu wetu wanaweza kukubalika zaidi na kukidhi mahitaji ya soko. Kuna mambo ambayo tutaongelea kuhusu kukuza ujuzi, lakini pia kuna mambo ambayo tutaongelea ubunifu. Kuna mambo mbalimbali ya katika professional zetu, career development kwenye professional pia tutaziongelea, lakini kuna mambo ya community based tourism pia tutaziongelea.
Lakini pia kuna mambo ya consumer behavior, tabia za wageni, kwa sababu wageni wana mahitaji mbalimbali na wana tabia mbalimbali, kwa hiyo ni lazima pia uzijue. Kwa hiyo tuna pepa za aina nyingi na hizo ni mojawapo kati ya hizo zitakazowasilishwa, ambapo kila mwaka takriban wanafunzi 150 mpaka 200 wana graduate, lakini si wanafunzi wote ambao wanapata fursa za ajira. Kuna wanafunzi wengi ambao wanaendelea kutafuta kazi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba aidha hawakubaliki na soko au bado kuna vyuo vingine ambavyo vinaendelea kutoa wahitimu. Kwa hiyo hili swala ninapolijibu siliangalii tu kwa Chuo cha Taifa cha Utalii, ninaliangalia kwa taifa, kwa sababu wahitimu wa masomo ya ukarimu na utalii wako katika vyuo vingi. Kwa hiyo sisi tumelichukua kama swala la kitaifa kuliko swala la kichuo. Kwa hiyo kutolea takwimu kwenye vyuo mbalimbali kwamba wanamaliza wangapi na wangapi wanakubalika, hilo linaweza likawa ni swala gumu sana. Lakini wote ni mashahidi. Tunakwenda kwenye huduma mbalimbali za hoteli, tunapata chakula sehemu mbalimbali, tunapata vinywaji sehemu mbalimbali, bado tunaona kwanza hii haichukuliwi kama professional ambayo ni serious. Mtu anaweza kuajiriwa tu na kusema wewe njoo tu ukae hapo ufanye kazi, lakini hapana, tufike mahali tuione hii kweli ni professional ambayo inabidi tuipe uzito na watu waajiriwe wakiwa wamepitia kwenye ile mifumo rasmi ya kuelimishwa ili waweze kutoa huduma bora.